Karibu CG Online TV. Usisahau kushare, kulike, kucomment na kusubscribe.
Na nikaona kwa kuwa ni jambo linalohusu waandishi wa habari na ni siku yenu, nisingeweza kukataa kwa sababu mwisho wa siku wote kwa pamoja tunajenga nchi yetu. Wito wangu tu kwa waandishi wa habari, tutumie kalamu zetu vizuri. Kutumia kalamu vizuri kwa maana kwamba tuandike vitu vya kujenga, tuandike vitu ambavyo vitaunganisha watu, lakini tuandike vitu ambavyo vitasaidia nchi zetu za East Africa ikiwemo na Tanzania ziweze kupiga hatua kubwa ya maendeleo. Kwa sababu mwandishi wa habari ana uwezo wa kujenga au akabomoa. Kalamu ina uwezo wa kuingiza nchi kwenye machafuko au kuimarisha uhusiano. Kwa hiyo jukumu lenu ni kutumia kalamu zenu vizuri, kwa sababu nchi yoyote au mataifa yoyote duniani yanachangiwa maendeleo yao makubwa hasa kwa vyombo vya habari. Kwa mimi niwatie moyo kwa niaba ya serikali ya wilaya, tutazidi kushirikiana na waandishi wa habari wote kama ambavyo tumekuwa tukishirikiana katika shughuli mbalimbali, lakini tuwe wahubiri wema wa mambo mazuri ambayo yataleta umoja na mshikamano. Lakini jambo la tatu, tutawalinda waandishi wa habari, tutalinda haki zenu. Pale ambapo mnahisi kuna mambo yanaweza yakasaidika kwa serikali, kama viongozi tupo tayari kushirikiana nanyi katika maboresho, kuhakikisha kila kitu kinaenda sawa sawa, kwa sababu mnapotuhabarisha ndipo mnapohabarisha umma na umma unajua nini ambacho kipo na nini kinatakiwa kufanyika. Kwa hiyo wito wangu mkubwa kwenu, tupendane, tushirikiane, tusaidie taaluma ya habari ikalete maendeleo chanya katika uchumi hasa wa nchi zetu za East Africa. Lakini itoshe tu kusema leo tumefarijika sana kujumuika nanyi, mmetupa heshima kubwa kwa sababu mmefanya mazoezi mazuri sana. Tumeona mna pumzi ya kutosha na mpo vizuri, kwa sisi tunawapongeza sana. Jambo kubwa, tuzidi kufanya mazoezi kwa sababu mazoezi ndo afya. Huwezi kuwa na afya dhaifu alafu ukatekeleza hata majukumu ya kihabari. Kwa hiyo uweze kuwa na afya imara, lazima ushiriki mazoezi mara kwa mara, na kila Jumamosi jiji la Arusha huwa tunafanya mazoezi. Kwa hiyo tunawakaribisheni na ni bure, mazoezi ni bure kabisa. Kwa hiyo tujitoe katika mazoezi, lakini kama ambavyo wamezungumza wenzangu, tuzitumie kalamu zetu vizuri, taaluma zetu vizuri katika kuhabarisha umma ili tuweze kutoa content ambazo zitakuwa zinaleta au zinachochea maslahi mapana ya nchi yetu. Mimi nawapenda, Mwenyezi Mungu awabariki. Tuzidi kumuunga mkono mama yetu mpendwa Samia Suluhu Hassan, hasa katika kutekeleza majukumu ya kitaifa ambayo amekabidhiwa, na Mwenyezi Mungu azidi kumuongoza. Sisi jukumu letu ni kumwombea na kumtia moyo, lakini kumpa ushirikiano wa kutosha. Asanteni.